Kericho, mahali kunauzwa matunda na vitu mingi, hiyo barabara itokelezea hapo. Ni fire si fire, ni noma si noma. Nasikia ni shortcut ya 7 kilometers. Niende nikatafute pesa, tushikane na Mutai, tushikane na Aaron Cheruiyot na Lisa Chelule, tuende kwa Rais William Ruto, hiyo pesa itoke ya hiyo 7 kilometers. Tufanye tusifanye? Ni two term si two term, ni fire si fire, ni noma si noma. Wacha nione wale wanasema tutafute barabara jameni. Bas, kwa hivyo vile vile mnajua ya kwamba tunajenga masoko ya kisasa hapa Nakuru, masoko ya zaidi 23 katika kila sehemu, kutoka Naivasha, Kinungi, Gilgil, Bahati, Nakuru Town, kule Molo, Njoro, hapa Kuresoi North tuko na masoko mawili ambayo yameanza kujengwa. Moja pale Seguton, 40% done, 55 million is being spent. Soko yetu ya Seguton iko imeharakishwa ikamilike baada ya miezi miwili mitatu tumalize, aidha rais ama mimi akinituma nikuje nifungue, ama namna gani? Si namna hiyo. Soko ya pili inajengwa pale Total pale Kamara. Hiyo soko vile vile ni ya 55 million na iko 30%. Mimi nitaharakisha contractor in 2 to 3 months hiyo soko ikamilike. Kama rais atapata nafasi akuja atufungulie, kama atakuwa na kazi ingine atutume, mimi nikuja nifungue kwa niaba yake. Ama namna gani jameni? Si kazi yangu ni kusaidia rais kusukuma maendeleo ya Kuresoi North na Nakuru na ya Kenya, ama iko kazi ingine ya naibu wa rais? Iko kazi ingine? Kuna watu wengine hawajui maneno ya leadership kwa sababu hawajawahi kuwa viongozi. Unajua kabla tufike hapa tumekuwa vitu vingine huko. Tumekuwa maseneta huko tukiwa na kina Haron, tumekuwa sijui leader of majority, tumekuwa sijui vitu mingi hapo katikati. Tumekuwa mawaziri. Sasa watu wengine wamefanya shortcut. Sasa kupata kazi kubwa anaanza kiburi, anamea pembe, anaenda kushindana na rais, anafikiria hata yeye ni rais na yeye ni naibu wa rais. Naibu wa rais ni namba 2, sio namba 1. Sijui kama tunaelewana jameni. Naibu wa rais ni namba ngapi? Na hiyo ni kazi muhimu, sio kazi ndogo. Lakini usiwe na kiburi ufikie ati ufikirie hata wewe ni rais. Na sasa wanahangaika, wako huko msituni, walipigwa dafrao. Sasa wako huko wanapiga kelele na kupiga mbinja huko msituni, waende wakiendanga ama namna gani? Na bado hawajaona moto. Saa hii bado kiburi iko inaenda ikipungua, hii kiburi itaisha. Hawajaona fire. Watakutana na fire jameni. Unajua Rais Ruto hajaanza campaign. Bado Rais Ruto hajagurumisha campaign infrastructure. Ile gari yake ya campaign bado hajagurumisha, hajapiga race. Tukiingia kiwanjani ya campaign na kuambia hao wanaume wataona siku mrefu. Wataona moto jameni. Unashindana na William Ruto na sisi tuko pale. Na wanaongea tu na madharau, wanaongea sijui pele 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 nini, kimbelembele nyingi, mdomo mrefu, kiburi. Wewe unaringia nani bwana? Wewe unatujua ama ulitusikia? Ulituona usiku, haujawahi tuona mchana my friend. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? So kwa sasa hivi tusukume masoko ile nimesema ya Seguton na Kamara ikamilike. Tusukume hiyo barabara ya Kiambereria ifike kule Chepsiri ama namna gani? Tusukume hizo barabara zingine zikamilishe. Alafu sasa tuvae njuga tuende campaign, au wanaume wataona siku mrefu. Kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hapa katika sehemu ya Nakuru we are building 23 markets at a cost of 2.2 billion shillings. Tuko na projects za affordable housing nyingi sana. Tuko na projects za kujengea wanafunzi hostels within Nakuru, KMTCs, Rift Valley Training Institute, Egerton University, TVET zetu zote na polytechnics. Ukijumuisha ile pesa Rais Ruto amewekeza Nakuru County ya affordable housing na markets na hostels 80 billion, 80 billion shillings hapa Nakuru County. Nakuru County has the highest allocation in the whole country ya pesa ya affordable housing, markets na hostels, 80 billion shillings. Na tunasema hiyo ndio inafanya wananchi wa Nakuru waunge mkono Rais Ruto, kwa sababu anajua Nakuru ni kubwa na inahitaji maendeleo katika kila sehemu. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Basi leo ni siku ya mchango. Leo ni siku ya kusimama na wanabiashara wadogo. Leo ni siku ya kusimama na vijana wetu, na tutaendelea kurudi hapa kwa shughuli zingine, tukiwa na mheshimiwa, tukiwa na governor, tukiwa na PSS wetu ambao wengine wako hapa, wengine wanatoka sehemu hii. Tuko na PS Ngeno Festus anatoka hapa, tuko na PS Rono anatoka Kericho wa agriculture. We will come back as a whole team of government to support the development agenda of this area. Mimi nataka kumalizia kwa kusema hivi, wale wanataka kushindana na sisi watafute sera ya kuuzia wananchi, wawache mambo ya ukabila, wawache mambo ya kiburi, wawache mambo ya kudunisha wananchi. Wajue ya kwamba tunahitaji umoja katika taifa la Kenya. Ajenda yetu ni umoja wa taifa. Ajenda yetu mabarabara zaidi. Ajenda yetu stima kwa kila mwananchi. Ajenda yetu tujenge masoko, wanabiashara wadogo wadogo wapate mahali pazuri pa kufanya biashara. Ajenda yetu ni kuboresha afya, ndio tumeleta mambo ya SHA. Kwa hivyo wale wengine pia watoe ajenda yao, wawache kimbelembele, wawache maringo, wajue hii dunia, siasa ya zamani ya ukabila imepitwa na wakati. Sasa lazima uuze akili na sera ya kuongoza taifa, sio maneno ya kutuletea upuzi wa ukabila. Ni kweli si kweli? Ni kweli si kweli? Kwa hivyo vile vile mimi nasema ya kwamba tukiendelea mbele, Mungu atatujalia, na tunaombea rais wetu, tunaombea wananchi, nchi yetu ikae na amani. Na nimesikia kuna matatizo madogo madogo hapa ambayo yanatatiza wananchi. Iko kero kwa sababu wananchi wengi hawana hati miliki za mashamba. Ni kweli si kweli? Unataka niende nikanyoroshe mambo ya mashamba mupate haki miliki zenu? Vile vile nimesikia kwamba hii uwanja hakuna vile hamuna ruhusa ile inaitwa special user license. Mimi nikitoka hapa naenda kutafutana na Kenya Forest Service kuhakikisha kwamba hii mahali tumepea wananchi special user license, ndio hii uwanja itumike na wananchi wa hapa na ipanuliwe, ndio iwe inatosha kwa mikutano yetu. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kwa hivyo hizo sehemu ambazo zimebakisha stima, zile sehemu ambazo zimebakisha mambo ya barabara, kwa sababu nimetaja zile barabara mheshimiwa amesema tutazitafutia, na wacha sasa niulize Mheshimiwa Mutai akuje hapa atoe mchango wake tuanze kazi. Si namna hiyo? Alafu tukitoka hapo niite Aaron Cheruiyot atoe pesa. Ama mulisamea Aaron? Mmemsamea? Aende bure? Si ameongea vizuri? Si ako nyumbani? Tumsamee? Lazima achange, hakuna kuepuka. Ni ngapi yako mheshimiwa? Mheshimiwa yako ni ngapi? Mheshimiwa Mutai, sema tu nikutangazie, utaleta tu, itakuja, itafika, hata yangu iko njiani. Allah. Ehe. Mwapatia mic aseme, ametumwa tumwa na amefanya kazi huyu Mutai. Kumbe Mutai ni fire. Kumbe Mutai ni fire. Kumbe Mutai ni fire. Ni fire. Mtampatia tu tabu ama aende nyumbani? Aende nyumbani. Ni tu tabu. Ni tu tabu. Ni tu tabu. Wacha nione tu tabu ya Mutai jameni.
Your Excellency, vile uliniambia unakuja, nikajulisha marafiki zangu. Niko na mchango kutoka First Gentleman wa Namburu,
Samburu.
kiongozi 300,000.
300,000 ya Samburu.
Alafu rafiki yangu mwingine anaitwa Ngeno, anafanya kazi pale Nairobi, ni mtu jirani hapa chini, na 100,000.
Yes. Very good. Hiyo ni 400.
Na yangu, Your Excellency, 400.
Yes.
Na yangu, Your Excellency, 700,000.
Hii.
Asante.
Wala.
Thank you.
Fire si fire. Fire si fire. Umesikia hiyo maneno? 300 ya Samburu, 100 ya rafiki yake anaitwa Ngeno, 700 yake yote 1.1 million shilling. Tawaita. Unataka kuchanga sahi ama tungoje? Ama tukusamee wewe? Wewe leader, wewe Kiptoyo.
Si unisamee sababu niko nyumbani, Your Excellency.
Tusamee huyu rafiki yetu. Si yeye ndiye kiongozi sehemu hii? Hawezi epuka?
Sawa.
Bas, lipa airtime leader.
Asante, nimekuja na mchango wangu wa shilingi milioni 1.
Wa ni fire si fire. Aendelee asiendelee? Ni two term si two term. Asante sana. Bas, mnataka kusikia vile rais amenituma? Rais amenituma na salamu, na mnajua yeye ni mtu ya kusema na kutenda. So iko salamu ya mdomo na salamu ya kusupport vijana. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Kabla sijatangaza pesa ya rais, wacha nimwalike ule women rep wetu Mheshimiwa Liza Chelule aseme kitu na atuchangie pesa. Ni fire si fire?
Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Asante sana. Fire, fire.
Asante sana. Niseme nini niwache nini? Yote yamesemwa na Deputy President wetu. Tumeshukuru sana. Hii safari ya kuja hapa si mara yako ya kwanza. Alianza hii mambo ya Kuresoi South na Kuresoi North wakati ya 2013. Kwa hivyo tunashukuru, siwezi kuongeza chochote. Kile kitu tunataka katika Nakuru County ni amani. Tuseme sisi wote amani. Harambee! Harambee! President wetu harambee! Deputy President wetu harambee! Governor wetu harambee! Mheshimiwa Alfred Mutai harambee! Na Liza Chelule je?
Long term.
Liza Chelule je?
Long term.
Forever.
Sema long term.
MCAs wetu. Asante sana. Nitatoa mchango wangu ya shilingi 200,000.
200,000. Fire si fire.
Asante sana. Fire! Noma si noma.
Noma. Asante sana Mheshimiwa Liza. Naomba sasa tusalimiwe na Mheshimiwa Joseph Cherorot, mbunge wa Kipkelion East. Ni fire si fire? Ni noma si noma?
Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki. Fire si fire, fire. Na William Ruto, no mercy no ma, na Kithure Kindiki.
Asante, asante DJ, sema kitu mheshimiwa.
Bas, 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 asante Mheshimiwa Makamu wa Rais na wageni ambao tuko pamoja nao pamoja na Majority Leader Aaron Cheruiyot. Watu wa Kuresoi mupo? Muko chonjo? Mumepokea makamu wa rais? Unajua huyu siri moja, yeye ni noma. Na yeye pia ni yeye ni fa.
Fire. Fire.
Mheshimiwa Rais wakati anaenda ng'ambo hana wasiwasi, anajua nyumbani iko sawa.
Kabisa.
Kwa sababu fire ako nyumba. Na 2032 tutasemaje jameni? Tutasemaje? Fire ama namna gani? Hebu nionyeshe kwa mikono. Tutasema fire. Bas, hiyo ndio maneno. Si ndio? Wacha niambie nyinyi.